Upendo wowote ule una gharama yake, una gharama. Sijui kwa nini wanawake au wadada huwa wana vikao vingi au wanafanyiwa sijui send off wakati wa kuolewa, wakati wa harusi, sio? Wanawekwa kwenye semina, waambiwe majukumu yao, waambiwe kujitoa kwao, lakini wanaume hawaambiwi, hawakalishwi wakafundishwa, hawafundishwi. Kwa nini? Na matokeo yake huwa tuna madhara makubwa sana. Mtu anaoa hajui kabisa kwamba ameingia kwenye ndoa na kwamba uhuru wake unaondolewa. Hutabaki kijana kama vile ulivyokuwa. Ni sawa, unapunguzia uhuru wako. Yaani uko free, unaweza kuingia nyumbani muda wowote, ukatoka muda wowote, naweza kwenda huko nakotaka. Lakini unapokuwa tayari umeunganika na mtu, lazima ukubali kulipa gharama kubwa sana. Yeye atalipa gharama na wewe utalipa gharama. Hakuna upendo usio na gharama. Kuna uhuru wako unauondoa. Yaani hutakuwa huru unavyotaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ukiwa uhuru unavyotaka, una damage ule uhusiano. Unaua ule uhusiano. Maana uhusiano, Bwana asifiwe sana. Uhusiano maana yake ni kwamba kuna uhuru wangu na ukata na uondoa. Yaani kuna maisha yako ni kama umeyamega, ni kwa ajili ya mtu mwingine. Ndio maana Paulo akasema ni heri watu wakae kama mimi. Alikuwa anaona mpe Yesu maisha yake yote. Mtu mmoja akasema, na ndio maana uwezi ukaenda huko ukaenda ukahubiri Yesu anawapenda nini? Wanaangalia huu vipi huko nyumbani, ametoa maisha yake. Kumeharibika nyumbani huko, uwezi ukasema Yesu ni mwema. Yaani lazima maisha yako yatatolewa huku kwanza. Sasa ndivyo ilivyo kwa Yesu Kristo. Ukisema umempa Yesu maisha yako, uhuru wako pia umeenda. Ni kweli umeokolewa free, bure kabisa, si ndio? Lakini Biblia inasema sasa wewe ni mali ya mtu mwingine. Sasa kama ni mali ya mtu mwingine, je, unaishi kwa ajili ya huyo mtu mwingine au unaishi kwa ajili yako mwenyewe? Uko tayari kupata shida kwa ajili yake? Uko tayari wakati mwingine kusema vibaya kwa ajili yake? Uko tayari kupoteza pesa na kila kitu kwa ajili yake? Je, Bwana asifiwe sana. Je, umethamini uhusiano huo? Haleluya. Palipo na uhusiano wa kweli kuna kutoa maisha. Kama maisha hayajatolewa, hapo uhusiano wa kweli haupo. Yule ambaye amekupenda sana, kwa kuthamini upendo wako kwake, sina wewe utampenda. Hivi mtu akikupenda wewe usipompenda, kuna uhusiano hapo? Na upendo una gharama. Amen. Upendo una gharama, na sio ndogo, ni kubwa. Upendo una gharama yake, na gharama yake ni maisha yaliyotolewa. Maisha yaliyotolewa. Hata kwenye ndoa, unajua mara nyingi watu wanaingia, anasubiri kupata benefit za ndoa, si ndio? Haki ya ndoa yake, si ndio? Na kwa namna moja yuko pale ni kama vile unaangalia, aje nifanyie hivi, aje nifanyie hivi. Na mara nyingi ndio maana mtu akiingia kwenye ndoa ni muda mfupi tu wanajikuta wamekata tamaa, kwa sababu alichokitegemea hatakipata au hajakipata kabisa. Lakini ndoa, unapoingia kwenye ndoa, sahau haki yako, afu amua kutoa, yani wewe toe maisha yako. Haki yako amini itakuja. Lakini wewe simama kwa, yani wewe ndio toa haki. Haki yako wewe itakuja utakavyotendewa, wewe muamini Mungu. Lakini wewe fanya nafasi yako. Ukikaa ili usubiri mwenzako afanye, Utajikwaa sana. Lakini ukisimama ukijua kwamba mimi ndo nina wajibu wa kufanya, hutajikwaa hata usipofanyiwa. Mnanisikia? Hutajikwaa, na utakapofanyiwa utamshukuru Mungu. Hiyo ndio kanuni ya mahusiano, na ndivyo ilivyo hata kwa Yesu Kristo. Haleluya! Tumefanyiwa mengi na Bwana, lakini tunapokuwa sasa tunaishi, tuishi kwa ajili yake, tuishi kwa ajili yake. Unajua leo hii ni kweli Yesu ni mtenda miujiza, lakini kama tukiishi kwa ajili ya kusubiri miujiza, mnanisikia? Miujiza ipo, lakini lazima moyo wangu upitilize. Mtu mmoja akasema, hata usipotenda Bwana, hata Bwana asipofanya, mimi niko hapa kwa ajili yake. Nisiwepo kwa sababu ameniponya, nisiwepo kwa sababu sijui amenipa hela. Nipo kwa sababu ninampenda na ninamtumikia hata kama nisingekuwa na hela. Nitamtumikia hata kama nisipopona. Ingawaje hayo anayafanya, lakini hayatakiwi yawe kipaumbele. Kipaumbele ni moyo wangu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. La sivyo ni mahusiano ya upande mmoja ya kusubiri faida zako kwake. Na hizi hujanipa, na hii hujanipa, na hiki baba, na nimekuomba na hiki, lakini moyo wako ni wako, ila wewe unatafuta, unasubiri tu akupe baraka na faida. Huo ni utoto. Lakini utakapokuwa mtu mzima, Yesu anamwambia Petro hivi. Yesu alimwambia Petro hivi, ulipokuwa mtoto ulikuwa unaenda unakotaka, si ndio eh? Na unafanya unachotaka. Lakini utakapokuwa mtu mzima utajitoa, watakupeleka usikotaka. Akawa anaonyesha ni namna gani maisha yake atayamaliza kwa ajili ya Kristo. Bwana asifiwe. Maisha yake atayatoa kwa ajili. Unapokuwa mtoto, unajua kuna utoto. Mtoto, unaposema mtoto, mtoto hana wajibu nyumbani. Mtoto yeye anasubiri ale, afanyiwe mambo, si ndio eh? Lakini unapokuwa mtu mzima hausubiri hilo. Wewe una wajibu katika familia. Na sisi kama tumekuwa katika Kristo, haleluya, na tumeonja ya kwamba yeye ni mwema, maisha yetu lazima yawe yake. Maisha yetu lazima yawe yake. Tunajitoa kwa ajili yake kwa sababu ametupenda sana. Amina. Mungu atusaidie sana.